Usingizi mzito, Akalala.
Bwana Yesu asifiwe.
Kisha akatwaa ubavu wake
Basi tunakwenda kuanza ibada yetu kwa ajili ya kutazama wanandoa.
akafunika nyama Na ule ubavu aliotoa katika Bwana Mungu akamfanyia mwanamke, akamletea
Kwa hiyo kutokana na mambo mabaya ambayo tunayaona hususani sisi watumishi wa Mungu, wazazi, hata jamii pia, jinsi gani waliopendana halafu wanaachana kwa vita, kwa vitisho na makashfa mabaya mabaya yakibomoa hata uhusiano wa watu na watu kati ya maharusi wale, kuwaunganisha wazee wa upande huu na upande huu, wakaweza kutazamana vibaya. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa kusema sana sisi watumishi, ili liweze kuwa ni kutatua changamoto ambazo ndoa zinavunjika pasipo kujaliwa. Nikitangulia kusema kwamba ndoa ni jawabu la mwanadamu kuwepo, kuishi, kufanikiwa. Ndani yake kuna kutunzwa na kutunzana mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua mmojawapo au katika familia kuitwa. Kwa hiyo tunatakiwa kulinda jambo hili la ndoa kwa mafundisho, kwa maonyo na pia kwa kuelekezana. Kwa hiyo ni juhudi hizi za madhabahuni kwamba tunatetea agizo la Mungu kwa ajili ya wanandoa ili watu wapate kuwepo. Bila ndoa watu hawawezi kuwepo, na kama watakuwepo basi ni kinyume cha utaratibu. Mungu hakupanga hivyo. Lazima watu waoe ndoa, waolewe ndoa ili wazae na kuijaza dunia. Kwa hiyo yapo makosa mengi ndani ya mambo ya ndoa yameweza kuangusha hata umaarufu wa watu. Hata ukitizama sisi watumishi, unaweza wakatuweka hawa watu katika kulaumika kwamba hatuwasimamii, hatuwafundishi, hatuwakumbushi maisha ya ndoa ni nini, kusema nao kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kuweza kuwakumbusha wanandoa. Tutakuwa na semina ambazo tunaposema semina, mafundisho mengine huwezi ukayatoa kwenye jamii kama hivi, ni lazima muwe secret kidogo kwa ajili ya kutamka na kufundisha yale ambayo ni asiri kati ya wanandoa. Tufundishe vizuri, tunafahamu. Kwa hiyo tutakuwa na hilo zoezi, tutaitana, tutakuja kufanya mambo hayo. Mungu awabariki. Sasa naomba tufungue kwa sala ya Zaburi ya 51 halafu tuendelee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Zaburi ya 51. E Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mfupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Amen. Basi kwa ajili ya kuweza kumsihi Mungu atutazame katika uelekeo wa utakatifu, akaweze kukubali kutusamehe ili tuweze kusikiwa sala zetu katika haja zetu.
Mungu atubariki hivyo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Sasa moja kwa moja tuingie kwenye somo ili twende na wakati, maana watu wanatoka mbali sana, wapate kuweza kuwahi mabasi na kuweza kurudi nyumbani mapema. Moja kwa moja somo letu ni la utetezi wa ndoa. Tunaposema utetezi wa ndoa ni kwamba mafundisho ndiyo dawa, na wewe unaofundishwa kujali ndiyo dawa. Unaweza ukafundishwa lakini ukawa na dharau, unaweza ukafundishwa lakini usipate kupatiliza yale mafundisho. Kinachofuata ni kuharibikiwa. Kwa hiyo sisi watumishi ni kazi yetu bila kuchoka kuweza kukumbusha mambo haya, kufundisha mambo haya ili kuwe salama katika upande wa wanandoa na familia kwa ujumla. Sasa leo tutawaangalia wanafamilia juu ya mke na mume katika uwezekano wa kuiharibu amani ya ndoa yao. Inawezekana kutokufahamu maisha ni nini, au wakati wa maamuzi yao ya kufunga ndoa hawakufahamu changamoto za maisha ya ndoa. Ninaposema hawakufahamu changamoto za ndoa ni kwamba ndani yake hamna misamaha, hamna kuulizana, kuna kununiana, na kunatakiwa unapokasirika uulizwe na wewe useme kitu gani kimekukwaza. Sasa inawezekana kwamba hayo mambo ndani ya wanandoa hayatumiki, hayafanyiki hayo. Kwa hiyo changamoto ndio hizo. Ninaposema changamoto maana yake ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aha. Kwa hiyo pia kuna kutokuelewa nini asili ya mwanadamu. Ndani yake kuna mwanamume na mwanamke. Nini asili yake? Wengi hawajui. Wako wengine wasema watu wamezuka tu, mwanadamu yupo tu, yupo tu, na pumzi yake ikitoka ni kama hewa na mwili wake unageuka tu kuwa udongo. Ndivyo wanavyosema wenye ufahamu wa namna hiyo. Lakini hapana, hayo sio maneno ya kweli. Kweli ni kwamba tumetoka kwa Mungu kwa sababu tumeumbwa na Mungu. Sasa inawezekana katika habari za matatizo hamsameheani kwa sababu hamjui asili yenu, hamjui maagizo ambayo yanafanya muwepo. Kwa hiyo ni haki yetu kuwakumbusha ili mpate kukaa katika usalama. Mwanamume alitoka kwa Mungu na mwanamke alitoka kwa mwanamume. Kwa hiyo Mungu anaona uzao kupitia watu hao wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo katika hayo kuna mambo mengi ambayo unaweza ukaulizwa ukajibu, lakini kwenye kuzungumza isitosheleze, kwa sababu watu wanaishi machungu sana. Roho ya uchungu imepewa nafasi kupita maelezo, hivyo watu wanakaa kwa kuchukiana, kusemana vibaya, wakaharibu utaratibu mzima wa Mwenyezi Mungu katika kuzaa na kuijaza dunia. Hivyo naomba tufuatane katika masomo haya ambayo yatakuwa ni mwongozo wako wewe mwanandoa, hapo ulipo, unaponitazama, unaponisikia, popote pale ulipo utasikia na utaona, ili upate njia za kufanya katika habari za kulinda ndoa yako na ukapate kuwa na familia yenye mwelekeo ikibarikiwa na kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa moja kwa moja tutakwenda kuanza somo letu Mwanzo 2:21-22. Inasemaje msomaji?
Inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaumfanyia mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Neno la Bwana.
Neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mwenyezi Mungu kwa gharama zake, kwa uwezo alio nao na kwa pendo lake, ametusimamia kwa kutujuvya asili ya mwanadamu. Alimfanya mwanadamu Adamu, na katika Adamu akamletea usingizi mzito, akautoa ubavu wake. Tuna itikadi ni ubavu wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akafanyika mwanamke. Alipomfanya mwanamke akampeleka kwa Adamu, Adamu akapata mama. Mungu ni mwema. Sasa itashangaza sana kama neno hili umelisoma ukalielewa, halafu ukawa ni chanzo cha kumchukia mwenzio, uwe wewe mama, uwe wewe baba, ukaweza kufanya uadui katika kutazama vitu ambavyo vinaharibika, ukaacha neno la uzima ambalo Mungu Mwenyezi amekuelekeza uyashike yake upate kuishi na kufanikiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asili yetu tumeanza kuiona hapa. Kwa hiyo chuki ikija, tafakari, kwa sababu unajichukia mwenyewe unapomchukia mwenzio, unamfanyia vita mwenzio, unajifanyia wewe, kwa sababu asili ya mwanamke ni mwanamume na asili ya mwanamume ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni wewe, ni wewe. Ukisema umechukia, unamchukia mwenzio, ni wewe umejichukia mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na akili na tafakari, utazungumza na mwenzio, mtaitana faragha, bwana, hili ulilolifanya silipi kibali, umenizalilisha, umeniudhi, hukunifanyia haki. Yule naye ambaye amekukosea akiwa na ufahamu atakwambia very sorry, nisamehe sana mpenzi wangu, mke wangu, nisamehe sana mama watoto, nisamehe sana baba watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaombana radhi. Hapo Roho Mtakatifu hakai mbali, atakuwa na nyinyi wakati wote, atawaongoza yale ambayo mengine yana dalili ya kuja kuwaangusha. Mungu ni mwema, atakuja na kusema na nyinyi.
Kila wakati.
Utaona kama unaota njozi vile, lakini ndio msaada wa Mungu kwamba amekuletea furaha. Utaiona, amani itakuja, neno la busara litakuja, akili ya maarifa itakuja, utajazwa afya ya akili na Roho wa Bwana, kwa sababu umekuwa mtii, umesimamia yale ambayo Mungu amekuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya ndiyo tunavyoyaona katika aya hii ya kwanza, Mwanzo 2. Mungu awabariki kusikia hilo. Aya ya pili, aya ya pili inasemaje?
Nasema
Aya ya pili inatoka Mwanzo tena 24, Mwanzo 2:24.
2.
Karibu.
Inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajuzwa kwamba mwanamume ataachana na wazazi wake, familia yake, ataungana na mtu ambaye ni wa familia ya mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakwenda kuposa mtu ambaye si kabila yako, penginepo hata ule uumbaji kwamba wewe ni mwenye nywele fupi, utakwenda kuoa mwenye nywele ndefu, utakwenda kuoa asili nyingine. Kwa hiyo kwa neno zuri lenye fafanuzi za kina ni kwamba wewe mwanaume utaachana na wazazi wako, utaambatana na mke wako, halafu mtaunganishwa, mtakuwa si wawili bali ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaendelea kujuzwa kwamba wale ambao wana changamoto ya ndoa, hili ndilo neno la kuangalia sana. Unapokaa na mume wako, umekaa na mwenza ambaye ni anashinda ndugu yako, anashinda mzazi wako, kwa sababu ya usiku ni wewe na yeye, na ya mchana ni wewe na yeye, ya uchakavu ni yeye na wewe, na ya kuugua ni wewe na yeye, na watoto wamezaliwa kuwaangalia ni wewe na yeye. Sasa mtakuwaje nyinyi hamtambui muhimili wenu? Mungu atakuwa anawashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anakuja mahali ambapo pana amani, sio penye shari. Hakai mahali ambapo watu wanagombana gombana, watu ambao hawana dalili ya kumtazama Mwenyezi Mungu kwa kutetemeka na woga, kunyenyekea. Mungu ni mwema. Si unajua hata mwanadamu anapenda kunyenyekewa. Mwanadamu ukimwita jina la sifa atatoa alichoficha akupe, kwa maana umemuinua. Sasa asili yake ni wapi? Asili yake ni kwa Mungu. Mungu anapenda kuinuliwa, kunyenyekewa, kuogopwa, maana yeye ni kitisho. Yaliyo yake sio ya kwako, Kwa sababu hukumu anapoileta itakuumiza, hufanani naye kwa sababu ana hukumu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokaa naye ana baraka zako ambazo akikubariki utageuka katika maisha ambayo unayaishi, utakuwa ni mwingine. Mungu ni mwema. Kwa hiyo tunafundishwa kuwa watii, tunafundishwa kukaa na yeye katika kuzishika amri zake. Swala la ndoa ni kesi kubwa, na wengi watakwenda pabaya bila kujua kwamba wanaoyafanya wanangojwa, itawagharimu. Manake Mungu atamuuliza mtu ndani ya kazi zake, ndani ya maagizo yake. Sasa kama umekwenda kizembe ukadivorce kwa sababu ya jeuri yako, haki itapita. Utashangaa siku hiyo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyenyekea, fanya mashauri, elezaneni, ombaneni msamaha wanandoa, ili muokoe kizazi na kazi ya Mungu ambayo amesema nyinyi wawili zaeni mkaijaze dunia. Tutaona hapo mbele maandiko atasisitiza hivyo. Naomba twende tena aya nyingine ambayo inatetea swala la amani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwanzo 9:7. Hebu tusomee hiyo. Mungu anasemaje kwa wanandoa? Halafu unapoachana na mwenzio unafanya nini? Sijui utamwambia nini Mungu. Na ushahidi ni maandiko matakatifu. Tunasoma Biblia. Mungu ni mema. Hicho ndio kinywa cha Mungu, hicho ndio chanda cha Mwenyezi Mungu kinachoongoza watu. Karibu msomaji.
Inasema, zaeni nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi mkaongezeke ndani yake.
Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapewa kibali cha kuzaa katika wale wawili. Tena zaeni sana mkaongezeke katika nchi. Sasa umedivorce, hii amri hii, huu mwongozo huu, nani atakayeutimiza? Nani atakayefanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya ndiyo makosa au ufahamu ambao unatakiwa kuangalia makosa haya ili yasiweze kufanyika. Zuia makosa haya kwa utii, kwa kusimamia, hudhuria semina mbalimbali. Mitume wanafanya kazi, wanafundisha. Kama umekaa unasinzia kwenye kanisa au unasoma gazeti, ujue unapotea, kwa sababu habari za kimungu zinakuhusu wewe na mimi, na mtendaji ni wewe na mimi, na habari ambazo Mungu atataka kuzijua utaulizwa wewe na mimi. Atakuwa ni mtu wa ajabu sana ambaye hukuweza kuyafanya hao. Wako watu kweli ambao wanakufa bila mzao, wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Penginepo mzao hamna katika tumbo, penginepo huyo mtu hawezi kuzaa kwa sababu hana mume, au hawezi kuzaa kwa sababu hana mke. Ni watu ambao wanajichunga kiroho katika mifumo ya kumwenzi Mwenyezi Mungu juu ya sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako liko grupu hilo, mtu anakufa ugumba kabisa, uzazi upo, lakini kwa ajili ya kumwasi Mungu anasema bora nife ugumba. Wako hao wana mtazamo wao katika baraka zao ndani ya utukufu wa Mungu. Atawaongoza kwa namna yake, atasema nao kwa jinsi yake. Labda umefanywa kuwa mfano kwamba wewe uliopata mzao, tazama yule hana mzao, lakini hanitendi dhambi. Haya yanawezekana katika habari za wewe kwenda sawasawa. Mambo ya Mungu hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee kuangalia tena somo jingine ambalo litatuelekeza jinsi gani tusimame imara katika kuweza kuyafanya yale yanatakiwa. Sasa ziko sababu ambazo hizi sababu zinakaa na wanandoa, na hao wanandoa hawazioni kwamba ni sababu ya wao kukaa katika matatizo. Mungu ni mwema. Nitazitaja ni chache, lakini ni nyingi, kwa sababu wanapokaa wawili mgongano lazima upo, na huo mgongano kama utatokea, tafakari ndiyo dawa yake. Mungu anatambua hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashauri, wanadamu tumewekwa tukae katika mashauri. Kama tunaona jambo na halina njia, linatatuliwa kwa mashauri. Watu wanaulizana, vikao, Ndio njia ya kuweza kutatua mambo yetu. Kama huhitaji vikao, hutaki kuwekwa vikao kwa sababu ya kiburi chako, umechagua kwenda kuulizwa na Mungu na kuhukumiwa na Mungu, na hutaweza kuivumilia adhabu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunaambiwa dhambi ya mtoto haitakaa na baba wala mama, wala baba hatakaa na dhambi ya mtoto. Kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Sasa ukiyajua hayo, chunga sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila unaposikia neno la Mungu kwa usahihi kabisa limehubiriwa katika masikio yako, tayari ni hukumu kwako, kwa maana umesikia, umekuwa mwalimu wa jambo lile. Kwa hiyo hapa sikiliza, fanyia kazi. Aya zinatolewa, kasome vizuri, fanya mjadala na wenzio, mtapata majawabu. Roho wa Bwana anapenda kusikia watu wanajadili utukufu wa Mungu, na yeye anaposhuka atatoa majawabu. Utakuwa Mkristo mwenye namna ambayo Mungu anataka kukuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu, mpo? Amen, amen. Asante sana. Sasa tunakwenda kusema zile changamoto zile. Changamoto ya kwanza ndani ya nyumba inaweza ikaletwa na tabia hii, ndoa ikayumba, ikakosa muhimili. Hiyo changamoto ya kwanza ni hii, ulevi wa kuzidi sana na madawa ya kulevya. Hili ni jambo nyeti katika familia. Wazazi wanapenda kuona wamezaa mtoto aliyokamilika. Mimi ni miongoni mwa wanandoa, ndoa yangu ina miaka 38 sasa hivi, na kwenda wa mwaka 39 katika mwezi, nafikiri ni mwezi 39 sasa, kwa sababu mwezi wa sita umekwisha pita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na miaka 39 ya ndoa, nina wajukuu tele tele. Mungu ni mwema. Nimefanya kazi na mimi nimezaa wajukuu karibu 16 wanafika. Amen. Sasa nimeweza kufanikiwa kwa sababu niliangalia pombe ni nini, ulevi ni nini. Sikutaka kusogelea yale ambayo ni starehe ya dunia hii, yaani madawa ya kulevya, kina mama, kwenda katika mifumo mbalimbali ambayo baba anaanguka, yanaangusha baba. Mungu ni mwema. Na hata mke wangu naye alikuwa msimamizi mzuri, kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu mzuri kwake, na yeye akapata kuona mabinti ambao wanasikia kuonywa, wanasikia mwelekeo, wanaona mambo yapasayo. Tukapata familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapata wakwe, tumeungana na familia nyingine, tunasaidiana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ulevi ni kitu kibaya. Ulevi unaondoa tafakari. Wengi wanasema ulevi unaondoa mawazo. Sio kweli. Ulevi ni akili nyingine katika akili iliyokuwa imejaa afya ya akili. Inaondoa ile afya na ukaweza kujiona ni wa kawaida sana, na unaweza ukafanya upumbavu bila kujali, au ukasema neno ovu bila kujali, au ukamtazama mtu ambaye hatazamiki kwa namna yako, ukamtazama kwa namna ambayo kama kakitu kadogo, ukamdhalilisha, ukadhalilika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulevi sio sawa. Ulevi unataka katika habari za kuangalia familia. Nataka kuona kwamba ulevi unatumika hapo, kwamba napenda familia yangu kushinda nafsi yangu, ukalewa hivyo. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Unapenda mke wangu kushinda kitu chengine chochote, yaani baada ya wazazi wangu ni mke wangu. Ukimsikia baba anasema hivyo, huyo ni mwalimu wa chuo. Nenda kajifunze mambo ya upendo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona nyumba iliyosimama, utaona familia iliyokuwa stability nzuri, utaona mwongozo na utaona watu wanakwenda hapo, wanaingia hapo. Hata kukopeshwa unaweza ukakopeshwa, au ukaambiwa hebu kaa na mali yangu hii, kwa sababu unaonekana ni mwaminifu, mtu mwadilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazungumzia ulevi ni chanzo cha matatizo ya kuharibu afya ya ndoa, uzima wa ndoa, amani ya ndoa. Namba mbili inasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namba mbili inasema umalaya wa kulala na mashemeji, Madada wa kazi na marafiki wa mkeo au wa mumeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia hii ipo sana, na kama isipochukuliwa katika vikao, kuzungumza, kuonyana na kukubaliana, basi tambua tabia hiyo inaharibu sana ndoa. Watu wamevunja ndoa nyingi. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa zimeharibika. Mmoja anakuwa na tabia ya umalaya. Umalaya ni mtu ambaye hana kitu kimoja, ndio maana ya neno malaya. Hata kuna spana inaitwa spana malaya, ina matundu mengi, inatumika sana kwenye baskeli. Mungu ni mwema. Kwa hiyo kwa Mungu imeandikwa hiyo, mtu ambaye hana matuo ya sehemu moja, hajiangalii katika ustawi wa mke mmoja au mume mmoja, anapenda kwenda kwenda kwenye mambo mengine, huyu anaitwa malaya. Kwa hiyo hiyo imo kwa wanandoa. Uaminifu huo unaleta shida. Utakuta kama ni baba, mama anateseka sana, manake ni mtii kwa baba, na ukimkuta malezi yake alikotokea akalelewa, anafata mwongozo, yeye ni mtu wa machozi, kushika moyo wake, kung'ata nguo zake kwa machozi, akifikiri kwa nini asingetolewa na Mungu duniani. Yaani dua yake ni tofauti na kuombea familia yake, anaombea hata kuondolewa duniani, anapata mateso. Na baba unamkuta hajali, ana rafiki yake ndio mpenzi wake. Penginepo wengine wanaonyesha mpaka picha, angalia mwanamke ni huyu, wewe mwanamke. Sasa kitu gani kile baba unafanya? Ukuonywa na wazazi wako wakati unaenda kanisani, mbona makasisi wamefanya kazi ya kukuongoza na kuweza kukuonyesha njia za kupita ili upate kwenda sawasawa kama wazee wako? Kwa nini unaacha njia zile? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanaangusha watu kwa sababu ya kutokujali. Mwongozo ndio huo, lakini wewe hutaki kuufuata. Kwa hiyo mama unamkuta anateseka, anafika mahali haelewi, hana hamu ya kuzaa pale ndani, na ukimuuliza nizae na nani? Baba mwenyewe ndio huyu, ana rafiki yangu, labda ana house girl ndio kamchukua badala yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona shida. Hili ni tatizo katika habari ya afya ya ndoa kwa wanandoa wanaokaa katika misingi ambayo wamefunga ndoa. Liangaliwe sana kwa nyinyi ambao ni watarajiwa na wale ambao mnaishi na ndoa, changamoto hizo tuache mara moja. Mwanamke ni mmoja na mwanaume ni mmoja, ndivyo walivyokuwa wameunganisha Mwenyezi Mungu, na mwanadamu usitenganishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema. Kama kuna mtu anaishi hivyo aache mara moja, maana Mungu hakuongoza hilo. Hiyo ni kesi umeitafuta kwa Mungu. Tuangalie tabia mbaya ya tatu. Tabia mbaya ya tatu inasema kiranga, kila umwonaye unamtaka penzi. Kiranga imeandikwa kwenye Methali, imeandikwa kinyegenyege, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo pale. Kiranga ni mtu ambaye huna ustahivu. Ukiwa na kiranga, ina maana wewe mwenyewe hujiheshimu, hupo katika mfumo wa kujiheshimu, na kama hujiheshimu huwezi kumheshimu mwingine. Kila umuonaye unamwona ni sawa tu saizi yako kuweza kufanya mambo ambayo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo haya lazima yasemwe bila kuficha, kwa sababu ndoa zinapata matatizo. Sasa hivi kwa takwimu tuko kwenye 4,000 na ndoa zinazovunjika hizo tayari, na nyingine tarajiwa, hatujui idadi yake ni nini. Sasa kwa nini mnalipaka mavi kanisa? Kwa nini mnawafanya watumishi kama hawafanyi kazi? Wanandoa, angalieni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha mambo ambayo yatakuletea hasara, wacha mambo ambayo yatakukusanisha na jirani zako, wacha mambo ambayo yatamfanya mke wako au mume wako kuwa duni ndani ya nyumba. Ukifanya hayo ndani ya nyumba hamna maendeleo, hamtapendana wala mzao hautakuwa na afya nzuri, kwa sababu wewe baba au wewe mama unazofisha mfumo wa kuishi katika nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tabia mbaya, acha mara moja. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya nne, ukali.
Hii tabia ya nne inatuambia ukali mara nyingi ni sawasawa umemshikia mtu kisu, unataka kumuua, na yeye akajua sasa anauawa, huyo mtu atakuwa katika hali gani ya kuweza kujikunja na kutafuta mahali akiwa hana furaha, hana matumaini, kwa sababu ukali unamuondoa mtu katika uhuru wa kusema, kupanga, kukaa katika habari ya jamii, kuongoza wale ambao wanatakiwa kuongoza. Ukali unaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamkuta baba ni mkali kiwango ambacho kama wanasikia taimu hii baba anarudi, watoto utawakuta wanapotea, wanakwenda kujificha. Maana baba atakapokuona utapigwa kofi au utatandikwa au utagombeshwa vibaya. Kwa hiyo unawanyima watu uhuru. Ukali sio mazungumzo, ukali sio mashauri, ukali ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima upate kuzungumza na familia yako. Baba mzuri, jioni watu wakishakuwa wamekula au siku maalumu, familia inakaa ndani, inazungumza, inapanga juu ya maendeleo. Wasomi waliomaliza kusoma, watarajiwa katika ndoa, familia mnakaa mnapanga kabla ya kumwita ndugu yenu wa nje ya familia yenu. Mkishakuwa na umoja huo, familia itasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Lakini kama huna attendance ya kupenda familia yako, ukali na wewe, hata mama anazungumza anaonekana hana lika na wewe, unamnyima fursa mama au baba, unakuwa chini ya mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ni mkali. Katika Biblia imeandikwa, mama akikupa msosi katika mwezi mmoja ujue ataanza kusema. Ipo. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemlisha sana au nishachoka, siwezi kulisha mwanaume na ndevu zake. Ipo. Unaweza kukuta familia wanasema hayo. Unamkuta mama anakasirika, baba hana kitu. Hamfiki. Hamfiki. Ni nani ambaye ameambiwa yeye ndiye cha kwake kiliwe, cha mwenzake kisiliwe? Nani? Kuna andiko gani? Mahali gani panatuelekeza hivi? Familia kazi yake ni kufanya mambo yanayoletea watu kukaa pamoja na kupata tumaini la kwenda mbele kwa chakula na mavazi. Haijalishi kaleta mama, haijalishi kaleta baba, vitu vyote vinakuwa vya familia. Lakini watu wanashindwa kuangalia hilo, upendo haupo, wanaangalia mali zinazoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ukali sio kitu kizuri kwa baba, ukali sio kitu kizuri kwa mama, hata kwa watoto ukali sio kitu kizuri. Utakosa mengi, utakosa kusoma wenzio, utakosa kuelewa. Utakaa na nani wakati ukali sio kitu kizuri? Ukali maana yake ni matengano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata mimi nikikuona wewe ni mkali mkali, naondoka nenda kukaa kwingine, kwa sababu sitapatana na wewe. Utaniletea na mimi kuweza kufanya ukali au kukujibu vibaya. Kwa hiyo utakuta kuna matengano, ukali unatenganisha watu. Kwa hiyo wanandoa muangalie hilo. Mungu ni mwema, msilikubalie hilo.
Kila wakati.
Uwe mwepesi kusikiliza, ujitume kupenda. Kila kitu ni kujituma. Mungu ni mwema. Amen. Ziko nyingi kidogo, sijui kama tutazimaliza. Tabia mbaya. Tabia ya tano, choyo na masimango. Hii ipo kwa wanandoa. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Choyo maana yake hutaki kilichokuwa cha kwako kitumiwe na mwingine, kiwe chakula, liwe gari, iwe nyumba, iwe mahali, kitu chochote kile ambacho kiko katika miliki yako, hutaki mwingine atumie. Hiki kinaitwa choyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha. Ukiwa na choyo, hutamwona mtu akija kwako na kukufurahikia katika habari za kula, kuvaa, kushirikiana kwa namna yoyote ile, kwa sababu anakujua una tabia mbaya. Hutakubaliana naye kwa sababu unapenda vitu vyako mwenyewe utumie mwenyewe. Hii pia inakimbiza ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakimbiza ndugu.
Kama ni mama una tabia hiyo, acha. Kama ni baba una tabia hiyo, acha. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuweze kulinda ndoa zetu, kulinda ndoa za watoto zetu. Amen.
Amina.
Aha. Tabia mbaya ya sita, ubaguzi wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki ndugu wa mume waje pale, hutaki ndugu wa mke waje nyumbani kwako. Hiki pia ni kitu kibaya kinakaa kwa wanandoa, ndoa zinakosa amani. Wewe ukishaonekana mke wako kakuona kwamba hupendi ndugu zake, atakuwa na masikitiko, hatakuwa na furaha, kwa sababu unanyanyasa familia yake. Ndugu zake wanapokwenda pale anasikia furaha, wewe hutaki baba. Kwa kweli itakuwa ni kitu kingine kitazuka pale. Mungu ni mwema. Penda ndugu wa mke wako. Wewe mama hutaki kuona ndugu wa mume pale, wakija wakila na kukaa, una maneno mengi, penginepo hata kuficha unaficha vitu ambavyo vinatakiwa kutumiwa kwa wakati ule. Sio tabia nzuri. Mume wako akijua ni tatizo hiyo, ni changamoto hiyo, utaanza kupoteza umaarufu wako na lugha nzuri itaanza kutoweka. Hutaitwa tena mke wangu, mpenzi wangu, mama watoto, bali atakupa jina ambalo hutalipenda. Changamoto ya ndoa, mwanzo wa ndoa kuvunjika. Ukikosa furaha utavunja ndoa tu. Unatakiwa uwe na amani upate kulinda ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nayo ni tabia ambayo inasababisha ndoa kukaa katika wasiwasi. Aha. Tabia nyingine mbaya ya sisi wanandoa, tabia ya saba, hasira bila ya kusamehe. Mungu ni mwema. Ukichukia humalizi jambo, iwe mama iwe baba. Yaani umekasirika, mwenzako anakuja nisamehe, unampiga kipepsi, ni jambo baya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kubali kuombwa msamaha, kubali kumaliza mambo ili kwamba nyumba yenu ipate kuwa sawa sawa, isimame. Unalo jukumu la kuzaa na kuijaza dunia kama Mwanzo 9:7 ilivyosema pale. Nani atafanya jambo lile kama wewe una maudhi pale, kama wewe humpendi mwenzio? Nani atakamilisha kazi za Bwana? Lazima uelewe unao wajibu wa kufanya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima tujitume kufanya vizuri. Sisi wasimamizi wa ndoa za wenzetu, sisi wenye ndoa tusimame kama mashuhuda katika habari za wale ambao wameweza kufanya vibaya, wameanguka njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakufika pointi, mmoja kaitwa anazika mwenzia, hawakufika. Kwa hiyo wewe ambaye unasikia haya utakuwa mwaminifu kama utayashika haya, utayafanyia kazi. Utafika uzee wenye kuona kwamba mimi sasa ni mzee, nimekula ndoa yangu sawasawa, nimefaidi ndoa yangu sawasawa, hata Mungu akiniita wala sitasikitika. Wako watu wanafanya hivyo. Kwa bahati nzuri mimi nimezungukwa na wazee wana miaka 94 na mke wake miaka 83, ninao hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nazungumza nao, najifunza mambo, wananieleza na uelewa uzee mwanzo wake na dalili zake na namna zake, finishing yake naelewa, kwa sababu nazungumza nao, wana furaha, wanafunguka, na mimi ambaye niko njiani najifunza kitu. Kama ningekuwa sina upendo ningekuwa katika hali gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninapokuwa najiweka katika upendo, nitajua mengi, nitafundishwa mengi, nitasogelewa na watu wa namna mbalimbali, nitakaa nao katika mifumo ambayo Mungu Mwenyezi alituongoza. Amen.
Amen.
Tuangalie tabia nyingine inayoleta shida. Tabia ya 8, wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wivu ni tatizo kubwa. Wivu tunaona ni jina la Mwenyezi Mungu. Mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu, anasema maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika Kumbukumbu 23 pale utakwenda kule, utakwenda kuona anapokuonya anataka yeye peke yake ndiyo aabudiwe na kutukuzwa. Sasa wewe ukauchukua ule wivu ukaugeuzia ni fimbo ya mwenzio. Ukiwa na wivu ambao hauna afya ya akili, utafanya vibaya, utaleta vitu vingine kabisa ndani ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakwenda katika mifumo ambayo wenzako hawapiti huko. Kama unampenda mume wako, fuata yale niliyokuwa nimeyasema. Zungumzeni, mwambie unalolipenda na usilolipenda. Mnao wakati wa faragha, mmefanya kazi zenu mchana mzima, jioni mtakutana mahali mnapolala. Utamwambia, bwana, mimi nataka nikwambie kitu. Atakwambia niambie. Jambo fulani na jambo fulani na jambo fulani umelifanya, sikupendezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukinyamaza utamuhisi mwenzio, na kumbe hilo jambo penginepo halipo. Na utakapomuhisi mwenzio na ukamweleza bila kutumia busara, atachukia, atakujibu vibaya. Mwanzo wa kuvunja ndoa yenu utakuwa umesogelea. Kwa hiyo wivu uwe wa namna ambayo watu wanazungumza, mpashane habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimweleza mwenzio akijielewa, atakuwa mtu mzuri kwako, mtaendelea kuishi bila mawaa. Tisa, tabia ya tisa, chokochoko. Chokochoko, ninaposema chokochoko hivi, hii ni misemo jamani, misemo. Amen. Ni nahau hizo. Ukisema nahau mara nyingi ni maneno yale yanayojenga, yani yanayounganisha mambo. Hili neno chokochoko ni nahau hizi. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Chokochoko inaweza kuwa kwa baba au kwa mama. Hutaki jambo, humtaki mwenzio. Sasa ili muachane, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili muachane, lazima umchokoze, umfanyie maneno, mambo ambayo yeye hataki kuyaona, hataki kusikia. Chokochoko. Kwa hiyo moja kwa moja akikasirika, masirahi yako wewe yatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Kwa hiyo utaweza kwenda kwa huyo mwanaume unaomtaka. Maana yake ndani ya ndoa kuna wengine wanaachishwa kwenye ndoa hiyo, aende kwa mwanaume mwingine akafunge ndoa tena. Viko hivyo vitu vipo. Kwa hiyo usishubutu kufanya vitu vya namna hiyo. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Ndoa yako inatakiwa kulindwa, ni sehemu ya maana. Kama wana wa Israeli walivyokula mikate kule jangwani bila ya kuifanyia kazi, wakala wakashiba. Na wewe kama umepewa ndoa iangalie, kwa sababu ndani yake kuna nguvu zako. Utakapozaa watoto wako, wale watakuja kuwa nguvu zako wakati wa uzee wako. Kwa hiyo chokochoko sio kitu kizuri, kitakuletea shida. Wacha kumchokoza mwenzio, wacha kuwa sababu ya matatizo kwa mwenzio ili kusudi upate faida ya dunia hii. Wacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni mambo yanayoleta shida katika habari za ndoa kuvunjika au kukosa afya. Mungu ni mwema
Kila wakati.
Tabia ya 10, matusi na kashfa. Matusi na kashfa mara nyingi kina baba ndio sana, kina mama ni mara chache. Ukimkuta mama ana kitu labda baba hana kitu, ndio mama anaweza kumkuta na tabia hizo, lakini kwa baba sana matusi, anamtukana mwenzie, anaweza akamfanyia jambo baya akamtukana tusi ambalo huwezi kulitamka mbele za watoto, halafu anamkashifu penginepo, wewe masikini, nimekuoa wewe ukiwa hivi ukiwa hivi ukiwa hivi, hapa unaonekana hivi na hivi, maneno ya kumkatisha mwenzio amani ya kukaa katika ndoa. Haya pia ni dalili zote ambazo nafanya ndoa kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una tabia hiyo, acha, mpende mwenzio, maana ukimpenda mwenzio umejipenda nafsi yako, umejipenda mwenyewe, maana yeye mke wako alitoka katika ubavu wako, na kama alitoka katika ubavu wako, wewe unaotakiwa kuzaa utazaa kwa kushirikiana na mke wako. Mungu akubariki hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aha. Tabia ya 11, Dharau zipo katika ndoa. Dharau inasimamia sana katika kumzofisha mwenzio, pia ni jambo baya katika habari za dalili ya kuvunja ndoa. Wacha dharau, uwe mama uwe baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu nikimbie kidogo, maana ziko nyingi hapa, nizitajetaje tuweze kusaidiana kukaa vizuri, kumshinda shetani. Tabia ya 12, kutomjali mumeo au mkeo. Hii tabia ipo. Ninaposema kujali au kumjali, inawezekana baba amerudi, anatakiwa maji ya kuoga. Baada ya hapo akaribishwe mezani tayari kwa chakula, na mama unatakiwa kukaa pale wakati baba anakula, unamlisha baba. Mungu ni mwema. Wanaitaga mahaba. Mahaba. Baba anakula pale, wewe unampa ripoti za nyumbani, watoto, biashara, mwenendo mzima wa familia yenu kwenda kufanikiwa. Mama anajua, mara nyingi ndio msimamizi, unamweleza pale. Sasa utakuta mama hajali hiyo, baba karudi, house girl ndio atatoa chakula, house girl ndio atakaa anamwambia baba, karibu chakula baba. Halafu anakaa pale kumsikia baba haja yake, anataka kufanya nini, anataka kinywaji gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu kwa nini asiwe mama huyu house girl? Kwa hiyo nafasi unaitoa mwenyewe mama, house girl akachukua nafasi yako akawa ni mama. Sasa matokeo yake pale ni kwenda kwa waganga, vita vinaanguka ndani, kupigana, kutukanana bila kujali, kutengana vyumba, ndani ya kitanda mnalala mto katikati, mnawekeana maberia, penginepo mnalala mzungu wa mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote ni uzembe wa kutokujali nafasi yako ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na ndoa ni miongoni mwa watu wa Mungu watarajiwa katika wale ambao watakaa na Mungu karibu, kwa sababu wewe unapozaa na kuijaza dunia umefanya kazi ya uumbaji Mungu ambaye amemtuma mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutazame tena tabia mbaya nyingine. 13, maneno ya kusikia. Maneno ya kusikia ni mtaji wa upumbavu. Unapokuwa unampenda mwenzio, hii tabia haiwezi kukaa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezi kabisa. Ukisikia neno la upumbavu linaingia ndani ya nyumba yako, uwe mama uwe baba, lifanyie kazi haraka, tena kumpasha mwenzio. Usitake kumchunguza. Utakapomchunguza utaambiwa uongo, na utakapoambiwa uongo, ukikaa katika akili yako hautatoka, hutampenda mwenzio. Matokeo yake mtatengana, mtaachana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maneno ya kusikia usiyakubali. Kama umesikia, ita kikao haraka sana na mke wako, usiite mtu wa tatu. Mwambie bwana, nimesikia hiki, nimesikia hiki, nimesikia hiki. Atakwambia hii siku fulani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kumbe fulani yule mbea mbea sana yule, asikuumize hiyo kitu mume wangu au mke wangu. Mambo yanaishia hapo. Na ukiwa unamwamini na mwenzako akajua unamwamini na yeye akakuamini, umbea hauwezi kuja kaingia kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msiruhusu maneno ya kusikia sikia, maana ni chanzo cha kuvunjika kwa ndoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tabia ya 14, tamaa. Tamaa ni tatizo, changamoto kubwa. Ukiwa na tamaa hutafanikiwa, kwa sababu hutaweza kufanya kazi ili uweze kuwekeza. Utapenda vya wenzio na wenzio wamefanya kazi. Kwa hiyo kama utakuwa ni mwepesi wa kupenda kutamani vitu vya watu, wewe utaleta vita ndani ya nyumba yako. Utaanza kudai bila kufanya kazi, utaanza kudai bila kuwepo mtaji wa jambo lile unaolitaka. Hutajua na wala hutataka, unahitaji tu upewe. Matokeo yake atakwambia, bwana, mimi sina uwezo. Kama unaona kuna mwenye uwezo nenda kwake.
Sasa hiyo sio lugha nzuri ndani ya wanandoa. Utakuja kuona pendo linapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona mwenzako kapendeza, basi ni kazi hiyo kafanya. Na wewe fanya kazi upate kupendeza. Piga shedo zako, weka wanja wako mzuri, vaa dera yako nzuri, weka kitenge chako, vaa kiatu yako, nenda hivyo hivyo ulivyo. Kadiri unavyofanya kazi na mambo mazuri utayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamaa ni chanzo cha matatizo ya ndoa kuvunjika. Mungu ni mwema. Kuweka kisasi, tabia hiyo ya 15. Humalizi jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Humalizi jambo. Wewe ukishakuwa umekosewa, ukienda huko ukirudi, jambo ni hilo hilo. Ukienda huko ukirudi, jambo ni hilo hilo. Usiku mmelala, jambo ni hilo hilo. Yaani wewe, mimi najuta, mimi najuta kabisa kukuoa wewe, mimi najuta kuolewa na wewe. Haya sio mambo mazuri, sio amani hiyo, hiyo ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukatae kabisa vitu hivyo, tusikae navyo katika ndoa zetu, wala kwa watoto wetu. Tukisikia wana tabia hiyo, tufunge safari, twende huko tukasuluhishe mambo haya, tukafundishe, ili ndoa ipate kudumu na Mungu apate kumfurahia mwanadamu aliyempa agizo la kuzaa na kuijaza dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mfumo wa kimungu. Kama utakuwa umeoa ndani, umeoa ndoa, ni mfumo wa kimungu moja kwa moja. Kazi za Mungu zitaonekana ndani yenu na Mungu atatukuzwa ndani yenu na ataliona kanisa lake ndani yenu. Sasa mkifanya makosa hapo alipo, sijui anakuangalia vipi wewe. Maana ukisoma Zaburi ya 53 utapata majawabu yake pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Aha, tuangalie tabia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya 17, ya 16. Tabia hii ni ya wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo hilo ambalo tutakuja kulitoa kwenye semina. Hapa hatuwezi kulitaja kwa sababu kuna watoto. Mungu ni mwema. Hatutalitaja hili siku ya semina. Tutakuwa na michoro, tutakuwa na maelekezo mbalimbali, maswali yataulizwa, tutajibu, tutashiriki wote katika kutengeneza amani ya ndoa katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tutakwenda tutaipita. Aha. Tabia ya 17, kuuacha upendo. Upendo ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ni muhimu. Mungu ni pendo, ni jina lake. Alafu akatupa sisi hilo jina, tukaambiwa tupendane kama alivyotupenda yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kuishi upendo. Kama tutakuwa na upendo, ndoa zetu hazitakuwa na madhara ya aina yoyote. Kusahau agano letu la ndoa. Unaweza ukasahau agano. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Kwa kupofushwa au kujipofusha. Nikisema kupofushwa, kusikiliza mambo mengine ambayo sio mwongozo wa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utakaposikia umepofushwa, au unaweza ukapofusha kwa sababu ya tamaa zako, unataka jambo nje ya utaratibu wa kimungu, kama vile alivyokuwa ameagiza kwa Adamu na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liko agizo zuri limetoka pale katika Yeremia 29 ukianza 4 pale mpaka 6 pale. Liko agizo, utasoma kwa nafasi yako, maana siwezi kukutafunia kila kitu. Chukua haya hiyo ukaone agizo lako la ndoa liko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Aha, tuangalie sana hilo.
Kusikiliza maneno ya ndugu. Ndugu wana maneno sana, hasa mmoja akiwa ndiye mwenye kitu kikubwa pale, awe baba awe mama. Ndugu wanaleta dharau, wanaleta maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanazuka maneno pale, maneno maneno. Sasa ukiwa wewe nayo ni mpofu wa masikio na akili, utakwenda kusikiliza ndugu yako kasema nini, awe mama yako, awe baba yako, awe mjomba wako, awe shangazi yako, awe nyanya yako. Maneno ni ya kuangalia sana. Usishubutu kuingiza kitu ambacho ni nje ya maagano yako na mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usishubutu kuingiza kitu ambacho ni nje ya maagano yako na mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ukiyaweka katika mfumo wa kibinadamu utakosea, ndoa yako itavunjika. 20, kupiga au kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni mafundi sana wa ugomvi ndani ya nyumba. Analewa pombe, anasema namnywea mme wangu au namnywea mke wangu, atakwenda kunitambua. Nikifika tu pale ni simba kaingia, atakula, atachezea kichapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapanga huko upumbavu, halafu unakuja kuleta upumbavu ndani ya nyumba, utaleta hatari katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima uwe na discipline katika agano lako. Kumbuka kwamba ulimwapia Mwenyezi Mungu kwamba umemchukua huyu kuwa mume wako au mke wako mpaka kifo kiwatenganishe, na kwa msaada wake akawabariki kuwatunza ambao watakaozaliwa katika ndoa yenu. Unasema pale, halafu unakuja kujichetua akili, unafanya vitu tofauti. Mungu anakushangaa sana. Utangoja adhabu hapo, utapigwa na Mungu. Na ukipigwa na Mungu, nafikiri ukisoma pale Samueli wa pili, Samueli wa kwanza 2:25 utakuta neno pale, utasoma kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaweza ukapatanishwa na Mungu, mtu akakwambia Mungu msamehe yule, basi una bahati. Lakini kama hakuna, soma hiyo aya, itakupa maneno pale. Unarudi nyumbani, begi ni mke wako. Unarudi nyumbani, begi ni mume wako. Mnatiana vilema mpaka inafika mahali mnalala na silaha. Mtu analala na kisu chake huku, na wewe unajua ana kisu huyu, kikitoka pale kitanikita tu, na huyu naye anajua ana kisu au ana bastola huyu. Haya sio mambo mazuri, yanaharibu mwelekeo wa wanandoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema. Kupigana pigana sio jambo zuri. Aha. Matumizi hii pia tutakuja kusoma hii tabia ya 21, tutakuja kusoma siku ya semina hapa. Tutakwenda tabia ya 22, kutokuwa watu wa kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hamtaki kusali. Ukisha shiba tu kitandani au unakimbilia kwenye runinga. Ukitoka pale kwenye runinga mpaka uamshwe, bwana saa hizi time za kwenda kulala, nendeni mkalale au nenda kalale. Hivi ni vitu ambavyo vinasababisha matatizo. Kusali unakabidhi kazi zako. Utaangalia Mithali 16:3 hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda kukabidhi kazi zako usiku ule, unaukabidhi watoto wako, unawakabidhi mume wako, mke wako unakabidhi, ili usiku ule utawaliwe na utukufu wa Mungu na kesho ikawe sawa kwako, safi, yenye majawabu ambayo ya mafanikio. Wewe hutaki kusali. Usiposali umekwenda kumwangukia nani yule? Shetani mwovu. Utakuwa pale, atakuwa na wewe, atakufanyia mambo ya kishetani ambayo hutapenda kuyaona, na kwa sababu umemwamini, umeweza kukaa katika mfumo wake, huwezi kupata maghfira wala mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa mbalimbali, unapenda penda, unapenda penda, wacha hiyo. Uwe baba uwe mama, acha tamaa mbalimbali. Tamaa ni roho ya shetani. Usitamani mali ya watu. Katika amri za Bwana zimesemwa hizo. Wacha kutamani, utaleta tabu katika ndoa yako. Mungu ni mwema. Uchakavu, umasikini. Uchakavu Mara nyingi unakaa na watu, familia nyingi zinakaa na uchakavu, ni chache zenye kujimudu. Sasa usije ukatazama maisha mazuri ya wenzio yakakuletea vita kwako. Kwa nini wewe usiwe kama watu? Fanya kazi ili upate kutoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka usile vyote ili uwe na akiba uje kufanya lile unaolitaka. Hii ndio siri ya mafanikio. Lakini ukipata unataka kutumia, wewe ni mwingine katika watu wenye akili, utaonekana mtu wa kulalamika, na matokeo yake utamtukana mwenzi wako, atashindwa kukaa na wewe, mtavunja ndoa yenu. Mungu atawashangaa, kwa nini mmekosa akili wakati kanisani watu wanafundishwa, semina zinafanywa? Kwa nini wewe unakuwa mpofu katika habari za Mungu? Utapigwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Aha. Kudharauliana, mtakosa faraja. Ukimdharau mwenzio, akijua unamdharau, na yeye atajenga kukudharau. Sasa kama ni baba na mama, kuna mwongozo hapo, kuna amani hapo, kuna faraja hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutakuwa na vitu vibaya katika nyumba yenu, kutakuwa na mambo ambayo hayasomeki wala sio ya kuiga. Mtakuwa ni familia isiyokuwa na busara wala akili nzuri. Acheni kudharauliana wanandoa, mkifanya hivyo mtauvunja ndoa yenu. Na kama mtakuwa, acheni kudharauliana, kwa sababu mkidharauliana mtavunja ndoa. Na kama mtapendana, basi kitakachokuja ni amani ya ndoa mpaka uzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Tabia ya 27, kujiweka wazi katika mahusiano. Yale tabia zako za zamani zile, kweli kabisa mnafanya makosa makubwa. Yaani shetani yuko hapo, amekaa hapo, katulia tuli, anakuingia wewe, unamuuliza mwenzako, ulikuwa na wanaume wangapi? Na wewe unafunguka, oh, nilikuwa na wanaume watatu, nitajie. Unawataja fulani fulani fulani. Kinachokuja pale ni kupungua upendo au kuzidi upendo? Status usiseme, mwiko. Usimtajie mtu status zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wewe ukiulizwa mwanamke ukasema status zako, yeye atakasirika, atakuona kila siku wewe ukienda unaenda kwa wanaume, unaenda kwa wanaume wako wa zamani. Matokeo yake naye atatafuta mwingine wa kukuudhi tu. Kwa hiyo status zinaleta shida. Usimwambie mwenza wako habari zako za zamani. Kama mmekutana katika pendo, kakuona kwamba wewe ni mwanamke unaofaa, basi tetea nafasi ile. Akikuuliza hii nimekujaza akili, usiseme. Akikuuliza usiseme. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu itazusha wivu na kipigo na kuachana, matusi yatakuja. Utaona tu hata kwenye ukimpigia simu mnataka kuzungumza mambo yenu, hapokei dakika ile ile, utaona hapo penzi limeanza kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa baba ni rahisi kukueleza status zake, kwa sababu utamfanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mama utamfanya nini? Kwa sababu anasema mimi nimekuoa, sio mmeoana, anakwambia nimekuoa. Ule ni ukatili wa kijinsia. Nyinyi mmeoana, sio amekuoa. Kama ungekataa angekushika kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna haki zote, kuna pasu kwa pasu hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anaweza akakwambia mimi nilikuwa na fulani na fulani na fulani, nilimwacha, nimezaa watoto fulani na fulani na fulani, wako sehemu fulani. Yeye akajiona na haki, huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe umejinyanyasa, umejiweka chini yake, sio huko pale kwa ajili ya maamuzi yako. Mama huyo, nakwambia wewe mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema
kila wakati.
Akakueleza na ukawa huna la kufanya.
Lakini wewe ukimweleza, umejipalia makaa kwenye kichwa chako, ndoa yako umeiweka katika moto, hata kuamini tena huyo katika habari za uaminifu wa mambo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anaweza akaanza kukuona kinyaa, anakunyanyapaa. Utaona tu kawaida yake inabadilika, inabadilika kwa sababu ya maneno yako. Kuwa makini na hili ninalokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme status zako. Hakuna mwanadamu asiye na dhambi, hakuna mwanadamu aliyopita salama, ni wachache. Mungu ni mwema. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudhibiti maisha ya mwenzio, tabia ya 28. Unaweza ukajikuta mama amemdhibiti baba, baba hana sauti kwa mama, ni tatizo. Umeruhusu kirusi kuingia kwenu, maana vitaonekana hivyo, majungu yataanza kupenya, yatapata nafasi. Baba hana kauli kwa mke wake, yule bwana kaolewa yule, sijui vitu gani. Sasa atakapokuja akashikwa sikio vizuri, halafu akaweza kuelewa, ujue kwamba atakuwa na maamuzi, na hayo maamuzi yatakuwa ni ya kuharibu pendo lenu ndani ya ndoa lenu, ndani ya ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kudhibiti maisha ya mwenzio sio kitu kizuri. Muwe fair, pangeni wote, amueni wote. Kama baba anapewa priority, kama baba basi utajua baba aseme pale, ndivyo inavyoenda. Kama ni mama amepewa priority, basi mama hajasema pale. Kwa hiyo mnangojea mambo yanaenda hivyo, na watoto wenu wakisoma hayo, utapata watoto wazuri, utakuja kupata wakwe wazuri, kwa sababu nyinyi ni mwanzo wa tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Aha. Tunakwenda tabia ya 29, tabia ya 29, ukatili mpaka mauaji. Ziko tabia 30 na bado moja tukimaliza. Ukatili na mauaji. Mungu ni mwema
kila wakati.
Utakapokuwa huna upendo, kitakachokuja ni ukatili, na hasa mwenza wako ni wa kushika mkono. Kama siku ile ulivyokuwa unaingia kanisani, ulimshika mkono hukumshika mkono. Unatoka kanisani, umemshika mkono hukumshika mkono. Ndoa yenu, penzi lenu linalelewa na nyinyi wawili. Ufahamu wa kujituma unazaa busara, unazaa hekima, unazaa maarifa. Katika hivyo vitu vitatu utapata familia iliyo kamili kabisa yenye mwongozo. Watazaliwa wasomi ndani ya nyumba yenu, watazaliwa viongozi ndani ya nyumba yenu, kwa kuwa nyinyi wazazi mmesimama katika habari ya mwongozo wa kufanya familia kwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tabia ya mwisho ya 30, nimesema ni tabia chache nimezitaja. Tabia ya 30, matumizi mabaya ya fedha na mali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimpa, labda nende kwa mama, umempa mama fedha ya matumizi, ukirudi matumizi hayafanani, kesi zinaanza hapo, magombano yanaanza hapo. Kesho atakutega, atakuongezea kuangalie, hazitoshi, hukwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho atakutega tena mpaka unakuja kuona tabia yako tayari kaisoma kwamba wewe ni mtu wa namna fulani. Utakuwa mama umepoteza umaarufu wako na pendo lako katika ndoa yako. Angalia sana matumizi. Matumizi ni chanzo cha vita ndani ya nyumba, matusi na matukano na kashfa na kufukuzana. Matumizi ni kitu kidogo, mnakula wote, lakini kama hukupanga vizuri utaonekana wewe ni mwizi, unajenga kwenu. Mungu ni mwema Bwana Yesu asifiwe sana.
kila wakati. Amen.
Haya ndiyo mambo ambayo yanaweza yakatuletea tabu katika ndoa zetu.
Baba akitumia ana mapriority huyu, anakula ya veto ndani ya ndoa. Anaweza akakwambia jambo ukaishia hapo, lakini kwa mama, linda ndoa yako kwa maneno haya. Usikubali kuingia mikenge hiyo ukaweza kukaa bila amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mahali hapa ndipo ambapo muhimili ule ambao unaweza ukaleta shida unaweza ukatokea. Sasa hebu tumwangalie Mtume Luka, mwandishi huyu. Mitume walizungumza na Bwana Yesu, walizungumza nini? Luka 17:1 mpaka 6, tusomee.
Akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake, akawaambia nini?
makwazo hayana budi kuja,
Makwazo hayana budi kuja, matatizo hayana budi kutokea. Nyumbani mwa matatizo ni kwako wewe, mtu mwema, lazima uyaone. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasemaje?
lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Ole wako wewe ambaye umeweka jambo baya ili mwenzako akija umkwaze, uwe baba uwe mama. Umeambiwa ole wako. Kuna kifo hapo, kuna kupigwa na Mungu na kumalizwa. Lakini Mungu anasemaje hapo?
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake,
Aha, ukazamishwe baharini, jiwe la kusagia likakae kwenye shingo yako, ukatupwe baharini, ni afadhali. Sasa mkononi kwa Bwana unasoma nini? Unasoma uhai, unasoma mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vya kuangalia, kuishi ni hatari sana, kwa maana unaishi katika muamala wa Mungu, na ukipata utakwenda kukaa naye, ukikosa utakwenda kwenye shimo la moto ambalo amewaandalia wanadamu jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Ndio. Aha. Sasa kama wewe ni sababu ya kuvunja ndoa, kasome Luka 17:1 mpaka 6 uone utaponea wapi wewe uliosababisha ndoa kuvunjika.
Jilinde.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende.
Jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe.
Aha. Ndugu yako akikosea mwonye, akisema nisamehe, yameisha. Wewe humalizi jambo. Ukirudi hilo hilo, ukilala hilo hilo, ukienda hilo hilo, wewe sio mwanadamu wa kawaida, una kasoro. Endelea.
Na kama akikikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe.
Aha. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la kusamehe huwa lina namba pale, 400 na ngapi? 7 mara 70, 400, eh?
Na 49. 49.
449. Sasa 449 utaambiwa nimemsamehe mara 449 huyu, imetosha na mhukumu. Huna kibali hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna kibali kwa sababu 449 kwa siku ya Bwana moja. Siku ya Bwana moja ni sawa na siku ngapi?
300.
Siku 1000. Amen. Haya, kama Mungu wewe umekosea mara moja, mara mbili, mara tatu, mara saba, si ndio waliosema? Kuna saba pale, kuna 1000 ngapi pale? Saba, yani siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu zidisha mara 449 mara 1000 mara saba, unapata ngapi?
Nyingi.
Miaka mingi ambayo ukipiga hesabu hapo hutaishi hiyo miaka, karibu 6,000 huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaishi miaka 6,000 sasa hivi? Kwa hiyo swala la msamaha halina mjadala, ni la kila dakika na kila siku, kwa sababu Mungu ni wa milele, hutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ni mwema Kwa hiyo wewe ukiwa kwazo au sababu ya jambo baya kuingia ndani hapo, Bwana anakungojea.
Kila wakati. Neno.
Endelea.
Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani.
Aha. Mitume wakasema, Bwana tuongezee imani. Mambo yenyewe ndio hayo. Ukikwaza usamehe, ukikwazwa usamehe. Kweli na tulivyokaa si kila siku ni mambo ndio hayo hayo. Bila imani Bwana hapa huwezi. Tuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa uongezee imani iwe nini wakati mafundisho ndio hayo? Amen.
Amina.
Wewe umeambiwa samehe 7 mara 70. 7 mara 70. Samehe. Wewe unasema haiwezekani.
Basi una matatizo. Hudhuria semina, hudhuria maswali kwa mitume, watakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumemaliza hiyo?
Bado.
Endelea.
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewaambia mkuyu huu ng'oka, ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Aha. Aha. Ng'oka mkuyu huu Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama mngekuwa na imani japo chembe, kama chembe ya haradali. Haradali ni tunda lile pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukilitafuna ile tunda ukalitafuna kwa ulimi, tunda yake huwezi kuipata, lakini ukitema pale itaota. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ungekuwa na chembe ile ya imani, ungeambiwa mkuyu nenda kajitose baharini, kaote baharini, ungeota. Mkuyu ukaote baharini, jamani, inawezekana? Lakini kwa Mungu yanawezekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkuyu ungekutii. Sasa ikiwa anasema maneno hayo Bwana Yesu kwamba hutaweza kutindikiwa kwa sababu unao mwongozo, ni Biblia, unao mwongozo, watumishi wa Mungu wakifundisha bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama utawasikia hao, utaweza kufanikiwa, imani yako itajengwa na itajaa mahali pake, utaona ya utukufu wako unaoyataka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema
Kila wakati.
Aha. Tunaendelea Marko 10:1 mpaka 12, tusomee yote.
Akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Aha.
Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Je, kumwacha mkewe huku akimjaribu? Naye akajibu akamwambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu alimfanya mume na mke, na kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake. Na mke
Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende polepole hapo sasa. Mungu ni mwema Neno limetupeleka, yani lile swali la Mafarisayo limetupeleka kwenye Mwanzo 2.
kila wakati. Ndio.
2 ngapi?
2:21 mpaka 20 na 22.
2:21. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiko alikosimamia Mungu. Hayo ndio anayoyatambua Mungu, mengine hayajui. Tazama, kaja kuulizwa kwenye Injili, karudi kaenda kujibu kwenye Mwanzo kule. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, akawaunganisha wakawa si wawili bali ni mwili mmoja. Sasa ukimwacha huyo mwanamke kwenye hii mantiki, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukasema nenda kuoa mwingine au nenda kuolewa na mwingine, wewe wafanyaje?
Wazini.
Wazini. Utalifanyaje neno hili? Utalisafisha na sabuni gani? Hisopo gani utaitumia pale ili ukaonekana umefanya jambo zuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Umilele ni sheria za Mungu na wewe na sheria za Mungu. Wewe utapita, sheria za Mungu zitasimama pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunamuona Mungu katika kusimamia kazi yake. Wewe ni mtendaji tu, yeye anaona kazi zake ndani ya mzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wakina Petro akasema tuongezee imani Bwana, kama mambo yenyewe ni hayo, tuongezee imani. Uongezee imani wakati mafundisho unayasikia, miongozo unaisoma, ukifanya usidoe imani yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kuweza kusimama na neno la Bwana. Endelea.
Imeisha.
Imeisha. Mungu ni mwema Aha.
Kila wakati.
Kwa hiyo hapo tunajifunza kusimamia au kusimama katika habari zetu. Tunakwenda kutazama Malaki 2 13.
Kuna Marko 1.
Eh?
Mathayo 9:19.
Hii ache hiyo. Hiyo ni moja na Luka na Marko, moja na Marko.
Malaki 2.
Malaki 2:13 mpaka 16.
Inasema, nisome.
Soma.
Tena mnatenda haya nayo mnaifunikiza dhabihu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala hakuitakabali mikononi mwenu na kuridhia.
Aha. Sawa. Ndio.
Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako.
Simama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia andiko hilo. Mungu amekuwa shahidi kati ya wewe mwanamume na nani?
Na mke
Na mke wako. Kwa sababu gani? Kuna lile agizo la kuoa ndoa. Kwa sababu gani? Kuna pale mliposhikana kwenda kufunga ndoa mbele ya madhabahu, kawaona, kawasikia. Imekuwaje tena hamsameheani kwenye makwazo? Kwa nini mnakwazana? Kwa nini mna tabia mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio, hiyo ndio maana ya hii anayosoma sasa hivi Malaki 2. Twende.
uliyemtenda mambo ya hiana, agawa yeye ni mwenzake na mke wa agano lako.
Aha.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Aha.
Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yoyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Maana
Simama. Tuache kuwafanyia ubaya wake zetu, kuwadhoofisha kwa sababu eti mwanamke ni chombo dhaifu. Nani kakwambia mwanamke ni chombo dhaifu? Nani kakwambia? Udhaifu ni wa kuweza kuongozwa, kusikiliza mume anasema nini, labda ndio hilo, lakini anapanga, anaweza, anasikilizwa, anaweza akashika nafasi hata ya kina baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema.
Kila
Wapo mainjinia, wapo mapailoti, wapo wainjilisti, wapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wapo mama, utamkuta idara zote, lakini yeye amejengwa katika utii. Sasa ule utii wake watu wamepatia, wanasema dhaifu. Nani kakwambia? Akilitaka lake afanyi.
Nafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo chunga sana. Twende.
Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli.
Hataki kusikia watu wana divorce, wanaachana. Hataki Mungu, hataki, hataki. Wewe unaoniangalia hapo, nakwambia hivi, Mungu hataki kuachana. Na kama kuna sababu ya kuzungumzika, kafanye ili uepuke hatia hiyo, sije ukaingia kwenye mashaka hayo. Mungu anatisha kwa adhabu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema Luka hiyo tumalizie hapa, acha hiyo,
Amen. Kila wakati. Na twende wapi?
twende Mathayo 6:8. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anachukia kuachana, halafu wewe unaachana, humtaki, simtaki. Wewe chunga, angalia sana.
Mathayo 6
Mathayo 6 ngapi? 8.
8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanane na watu wenye tabia mbaya, wenye tamaa, waongo, wasikilizaji mambo ya watu, wapigaji, wauaji, watu wenye choyo, wenye namna mbali mbali ambazo ni sababu ya wewe kukosa raha. Usifanane nao. Andiko hilo linatuambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao wenye tabia mbaya usifanane nao, wala usikae nao karibu, kwa sababu watakukengeusha. Endelea, twende kwenye andiko jingine, tunamalizia malizia. Zaburi ya 121. Ili uweze kufanikiwa sasa, dawa yake ni nini? 1:2, 121, 1:2.
Inasema, Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Ndio.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusali na kuomba, kuelekeza kazi zako, mashauri yako kwa Mungu, ndiyo mafanikio yako, sio jambo jingine. Hiyo ndio dawa ambayo unatakiwa kufanya, sio kwenda kwa kila mtu. Leo mume wangu nimesikia hivi, nimesikia hivi, mke wangu nimesikia hivi. Utaambiwa jambo la kipumbavu na utatoka vibaya pale, utakwenda kufanya mambo ya kipumbavu ndani ya nyumba yako, utafanya ujinga, utazalauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatambua ukiwa mpuuzi katika nyumba yako, hata waoaji wanaambiwa usiingie nyumba ile, kwa sababu wana tabia hii na hii na hii, watakusumbua. Unajua hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo chunga heshima yako. Unapojiheshimu umemheshimisha Mwenyezi Mungu katika jamii yote. Unapokuwa mpumbavu umemdharaulisha Mwenyezi Mungu katika jamii yote. Kwa hiyo kuwa makini, maana una dhamana ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aha, tuangalie tena kwenye, tunamalizia eh?
Ndio. Kumbukumbu.
Tuangalie hapa Kumbukumbu 23, 21, 23. Liko neno hapo.
Inasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa.
Ndio, Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulimwapia Mwenyezi Mungu, huyu ndio mume wangu mbele ya madhabahu, huyu ndio mke wangu mbele ya madhabahu, Mungu huwa anafuatilia. Ndio maana ya andiko hili, anataka kuona unathibitisha jambo lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ushuhuda wa vitu vitatu, maneno matatu hayo. Acha hilo, tuendelee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 5:4-5. Sikiliza tena hapo. Wewe mwenye ndoa sikiliza hapo. Umeweka nadhiri mwenyewe, halafu unakwenda kuitengua mwenyewe. Kazi unayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mhubiri 5:4-5. Nataka isomwe, maana mimi naijua hiyo. Nataka isomwe ili iwe uhakika, watu wanataka kusikiza neno linasomwa.
Mhubiri 5
Aha. Inasemaje?
Inasema,
Aha.
wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri
usikawie kuiondoa.
Usikawie kuiondoa. Kama umesema huyu ndio mume wangu ambaye nimependezwa naye, ndio mume wangu wa kufa na kuzikana, huyu ndio mke wangu, nenda kafunge ndoa mara moja. Halafu utakapofunga ndoa umeweka nadhiri ni wa maisha huyo, usije ukaivunja nadhiri, maana Mungu anaifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha, twende tena hapa ya mwisho.
Nimefika mwisho.
Tumefika mwisho. Mungu ni mwema Nimeeleweka?
kila wakati. Ndio.
Nimejitahidi kidogo, maana ni mambo mazito, ni mambo mazito, vitu vya watu hivi. Unapokuwa unazungumzia ndoa, utakuwa umetaja wengi, umewalenga wengi, umewaumiza wengi, umewapa faraja wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hili nataka nikuombee wewe mwenye matatizo haya au mwenye nyemelezi, unanyemelewa na matatizo haya. Naomba ushike kifua chako hapo ulipo na usimame ili nipate kukuombea. Wewe ulio katika habari ya simu yako ukiniangalia, wewe ulio katika runinga yako, wewe uliye madhabahuni hapa, nataka kukuombea. Asante sana. Baba Mungu, kwa uweza na nguvu na mamlaka, wastahili kuabudiwa. Yote uliyoyaumba yalikuwa ni kwa ajili yako wewe, ili upate kutukuzwa. Ukamweka mwanadamu katika kazi zako ili upate kuziona katika utukufu wako. Ndoa ni miongoni mwa kazi zako katika ile kauli ya kuzaa na kuijaza dunia. Ulituonesha kwa mmoja, mzee Adamu, ambaye ndani yake akazaliwa mwanamke kwa umbile la mama. Hivyo tunakuomba ukatazame mwanzo ule, ukazidi kuubariki, maana ndani yake tumeweza kuingiza vitu ambavyo ni kwa maslahi yetu sisi, vinakuudhi wewe, Na wewe unapochukia unahukumu kwetu, unaweza ukasema lolote, tukapata kuumia na kuumiza roho zetu kwa sababu ya kutokufanikiwa. Kwa uweza wako Baba na kwa utukufu wako tunaoufahamu, tunajinyenyekeza mbele zako, ukatazame wanandoa wale wenye matatizo, walio tayari kutaka kudivosi, wale ambao wanakwenda katika mifumo tofauti, wale ambao wana uchumba sugu, wanasahau kuja kukuwekea nadhiri ya kufunga ndoa, wakaharifu kazi yako ile uliowaambia wanadamu waoane wakaweze kuzaa. Baba, nawaombea wale wote wenye mipango ya kufunga ndoa, nawaombea wale wote wenye tabu katika ndoa zao, nawaombea waliopoteza matumaini kwako kwa ajili ya ndoa zao, kuona bora wafe kuliko kukaa katika ndoa zile. Baba, Roho wako Mtakatifu aende akakae nao, akawape faraja wenye machozi, akawape faraja waliokuwa tayari wamekata tamaa, akawainue waliokuwa wameshuka. Baba, ukawafanye wakina baba kuwa imara katika kujali familia zao, kupenda wake zao, wakina mama wakawa imara katika kupenda waume zao, ili familia zikazaliwe katika mwongozo wa chanda chako kama ulivyotuandikia Baba. Asante kwa neema zako, asante kwa utukufu wako. Ninakwenda kinyume na pepo la mafarakano katika ndoa, pepo la uharibifu, pepo la uchakavu, pepo la maneno maneno, pepo la vita linalowafanya wapigane, pepo la kutengana, kila mtu chumba chake, au kulala kitanda kimoja, mmoja huku mmoja huku, au beria ya mto katikati, wakifyonyana, wakilala na silaha kwa ajili ya kuindana. Baba, hukuagiza hilo. Naomba rehema katika nyumba zetu, katika ndoa za watoto wetu, katika ndoa zetu. Baba, naomba ukatazame, ukaseme, ili likaweze kuwa jambo hili likawe la rehema. Tunaombea rehema, tunawaombea mizao waliokuwa na ndoa zilizokuwa zimekaa sawa, wale wenye matatizo, watoto wao wasione jambo baya, ukawarekebishe ili makusudi wakaweze kuwa na pendo kama walivyoapiana mbele ya madhabahu kwamba wamechukuana mpaka kifo kiwatenganishe. Mungu, ninakushukuru katika kuingia kwao na kutoka kwao, ukarudishe pendo la asili, wakasahau tofauti zao na yale yote ambayo ni mabaya yakaondolewe. Baba, ukawaumbie moyo mpya, moyo safi, wakakae na Roho wako Mtakatifu, ukaweze kuwaongoza Roho Mtakatifu watu wale wakakumbuke, wakawe wapya katika habari ya nadhiri yao waliomwapia Bwana katika madhabahu kwamba ni wana ndoa. Asante kwa maendeleo yao, asante kwa maisha yao, asante kwa kukaa pamoja, asante kwa kupendana. Mungu, nawaombea hivyo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Barikiweni, barikiweni sana, na Mungu akawatendee, akawakinge na yote ambayo ni tabia mbaya na yale mabaya, vyanzo vibaya, ili mkapate kuwa waaminifu mbele za Roho Mtakatifu na Mungu Mwenyezi. Amen. Naitwa Evangelist Juliano Wales Mbelwa wa huduma ya uponyaji, maombi na mikesha hapa Bonyokwa. Karibuni sana, siku nyingine tutakuwepo tena hapa kwa masomo mbalimbali na semina. Amen. Mungu awabariki.